Aliye Mungu, Mungu ila Bwana? Ni nani aliye mwamba, mwamba ila Mungu? Ni Mungu ndiye alifungaye mshipi wangu, aha. Ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu, aha. Naye anaifanya kamili njia yangu. Ni Mungu ndiye alifungaye mshipi wangu, aha. Ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu, aha. Naye anaifanya kamili njia yangu.
Hapo hapo tu. Vijana wenzangu, vipi?
Poa!
Wakaguzi na wazazi hoye!
Hoye!
Nimesimama kidete kuwafahamisha kuhusu baba yangu. Ana urefu wa kimo cha futi 6, umri ni wa makamo, umbo ni la wastani, sura si ya kupendeza, lakini roho ni safi. Tuseme baba amesoma vitabu vingi kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo.
Genesis, Revelation.
Akiwa nyumbani ni ngumu kupata shilingi yake. Ngoja afike kanisani, kwenye jumuiya na sherehe.
Nikienda kanisani, miko kweli nitatoa sadaka, sadaka pia zaka, zote mie tazidisha, zidisha. Jumuiya nitatoa ili niwe mfano mwema, mfano. Sherehe nitafurahia, wakihitaji na wapa. Ai sadaka, nawatolea tena sadaka, nawatolea sadaka, nawatolea tena sadaka, nawatolea.
Mtaani mwetu Vibandaski, baba anajulikana Na kuheshimiwa na Akiletewa kesi za bibi na bwana,
Sana. wengi. Anatatua, anaweza,
mgogoro wa maji taka baina ya wamiliki nyumba,
anatatua, anaweza,
malumbano kati ya wachuuzi na baraza la jiji,
anatatua, anaweza,
Hatimaye baba akafanya mwenyekiti wa nyumba kumi. Eneo la Vibandaski ni la ajabu, wenyeji wanamcha Mungu kweli, kanisa kila mahali, biashara zimepewa majina kama ehe,
Mtume,
Jabezu,
aha, tosha.
Baraka,
Nayo magari ya kibinafsi ama
bora uhai, si kelele, ni maombi, ni maombi.
Ifikapo Ijumaa na Jumamosi, wanaume, wavulana, kina mama na kina dada,
Firiri firirinda, firiri firirinda, firirinda, firiri firirinda, firiri, firiri firirinda, firiri firirinda, firiri, firiri firirinda, firirinda.
Baba akawa na kibarua kigumu. Unywaji wa pombe kupindukia, matumizi ya dawa ya kulevya, yote yakachochea kuvunjika kwa familia. Visa vya wizi vikaongezeka, ukahaba ukazidi. Mwenye suluhu nani?
Baba!
Hapo baba akaanza kazi, akakaribisha mashirika yanayoendeleza jamii kupitia mikopo, miradi na warsha. Pia akahusisha maaskari wa kitengo cha mihadarati. Kwa wepesi wa wenzake, wahusika wakanaswa.
Chombo maalum ni chombo, chombo maalum ni chombo, chombo maalum ni chombo, kutimiza kazi yake. Chombo maalum ni chombo, chombo maalum ni chombo, chombo maalum ni chombo, kutimiza kazi yake.
Chifu na naibu wake hawakufurahia haya. Wageni wa pombe haramu waliwatoroka, hawakupata hongo, ikabaki baba na mtu kuwazidi. Akawa amepata ripoti za uhalifu unaopangwa kwa wepesi wa wenzake, pia na askari wakasambaratisha. Chifu na naibu wake wakaamua imetosha, wakaanza kueneza uvumi eti baba ni mhuni, anaendeleza biashara ya uhuni. Baba akaamua kucheza kama yeye. Antona! Naam baba, nataka unifungulie ukurasa wangu wa Facebook. Sawa sawa baba. Kwa wepesi wa kama umeme, nikafungua kipakatalishi changu na kuelekea kwenye mtandao wa Facebook na kufungua ukurasa wa baba chini ya jina
Baba Vibandaski Official.
Kwenye Twitter pia
Baba Vibandaski Official.
Picha zake baba, Ujumbe wake baba, Mpango wa nyumba kumi, Wengi wakalike, Comments were good.
Mimi nikapost. Mimi nikapost. Mimi nikapost. Wengine wakafollow. Retweets were best.
Chifu na naibu wake walifaulu kupata wafuasi sugu. Siku moja majira ya asubuhi tulipatana na wageni wakiandamana na chifu. Hujambo bwana mwenyekiti wa nyumba kumi. Sisi ni makachero wa DCI, tumepata ujumbe kuwa unaendeleza biashara ya magendo. Sisi kama familia Tuliwasihi wasimtie mbaroni baba. Nilitoa ushahidi wake kwenye mtandao, majirani wakaja na kumtetea, lakini wapi, hawakusikia la mwadhini wala mteka maji msikitini. Wakamtia baba pingu na kumrusha kwenye gari lao, huku chifu akitabasamu.
Vibandaski, yule ni rafiki, pia ni adui. Akija ofisi akupa umbea, mwashirikiana, anakusaliti. Ogopa sana vibandaski, yule ni rafiki, pia ni adui. Akija ofisi akupa umbea, mwashirikiana, anakusaliti. Ogopa sana jamaa.
Baada ya siku 3 kizuizini, baba aliletwa kotini. Wana vibandaski walijaa ukumbini. Wakili wake alikuja na mashahidi, walitoa habari nzuri kumhusu baba. Baada ya kesi kusikilizwa mara mbili, hakimu akatoa uamuzi wake. Hakukuwa na ushahidi wa kutosha, badala ya kumhukumu akamwachilia. Ikawa ni shamra
Shamra shamra kelele na nderemo. Shamra shamra kelele na nderemo.
Baadaye ukweli ulibainika, chifu na naibu wake wakafutwa kazi. Amini usiamini, baba akawa chifu mpya. Ala, hadi sare ya serikali akavaa.
Ala, uninyunyizie maji Bwana, uninyunyizie maji Bwana, unioshe nitakase, kweli niwe mweupe kabisa. Unioshe nitakase, kweli niwe mweupe kabisa.
Kama vile Yosefu mtakatifu alitunza familia yake na wenyeji Nazareti, ndivyo baba alijitolea mhanga kuwalinda wana vibandaski.
Gulamu Mwana Dominiko.
Mapa